Wizara ya Ardhi imeanzisha mpango wa kutoa hati miliki katika ukanda wa Pwani katika kipindi cha siku 100. Awali wakazi wa ukanda wa Pwani wamekuwa wakilalamikia unyakuzi na bomoa bomoa za makazi yao. Zomolo Wanje ametuma taarifa ifuatayo.
Ni hali ambayo imewakabili wakazi wengi wa ukanda wa Pwani na hususan katika kaunti ya Kilifi. Waziri wa Ardhi Farida Karoney akizuru maeneo kadhaa kutathmini hali na kudokeza kuwa kati ya hatimiliki 80,000 hadi 90 zinatarajiwa kutolewa kwa wakazi wa Pwani kufikia mwishoni mwa mwaka huu.
Fanya bidii kabisa, tunahitajia kuwa tutakuwa na karibu 80,000 90 hapo kufikia mwisho wa mwaka. Next month president anatarajiwa kuja kuzipeana zingine. Ulivyosikia nikisema hapa Kilifi peke yake tuna kama 23,000. Alafu kuna Taita, kuna Mombasa, kuna Lamu pia tunafanya na kuna Tana River. So unaona hizo si titles kidogo, na tumeweka teams kwa wingi watusaidie kufanya hii program.
Kulingana na Karoney, asilimia 50 pekee ya nchi ndiyo yenye hatimiliki hivi sasa, na kwamba lengo la serikali ni kuhakikisha kuwa thuluthi mbili za wananchi wanapata hatimiliki za ardhi kufikia mwaka 2022.
Mashamba ni mengi sana. Kilifi peke yake kuna 23 programs tunafanya, yeah, zinaendelea.
23 at the moment going on.
So huwezi kusema ni shamba hili ama hili. Muhimu ni kwamba Kenya mzima only 50% is titled ya Kenya mzima. So president ametuambia lazima tukifika 2022 tukuwe tumetitle at least 2/3 of the country. So unaona si lazima kila mtu awe na cheti miliki pale amekaa. Ulipokaa wewe kama ni shamba yako lazima tukupe cheti miliki. Watu wengi hawana.
Naye naibu waziri wa ardhi Gideon Mung'aro amesisitiza haja ya wakazi wa Pwani kukoma kuuza ardhi kiholela pindi wanapopata hatimiliki hizo.
Manake kama unajua dhamana ya title deed usingeliuza. Manake hapa Pwani maendeleo yako mengi sasa. Serikali inajenga port, kuna reli, kuna mabarabara na nyinyi mnajionea. Ukitembea unaona coast imefunguka. Inamaanisha kama uko na cheti miliki, shamba yako iko na dhamana sana, hufai kuiuza.
Sasa itabidi sote tuhusike, nyinyi watu wa vyombo vya habari, county government, ili kuwe na uhamasisho wa kwamba watu wasiuze ardhi zao.
Kutoka kaunti ya Kilifi nikiripotia runinga Citizen, langu jina ni Zomolo Wanje.